Tuangazie elimu. Katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang ametoa hakikisho kwa wazazi na wanafunzi kwa ujenzi wa madarasa ya gredi ya 9 utakamilika kwa wakati kabla ya ufunguzi wa shule Januari mwaka ujao. Kipsang amesema kuwa serikali imeongoza shabaha yake kutoka madarasa 16,000 hadi 18,000, shughuli hiyo ikitengewa bajeti ya shilingi bilioni 18. Wizara hiyo pia inanuia kuwasajili walimu wanagenzi 20,000 na kuwapa walimu 46,000 wa shule za sekondari msingi ajira za kudumu na zenye pensheni. Aidha, alielezea kuwa tayari vitabu vya gredi hivyo vimechapishwa.
Nimeambia Deputy County Commissioner na wenzetu ya Ministry of Education, kama kuna shule yenye kazi ijaanza, watuambie tu ndio tujue shida ni nini. Kama pesa haijafika, tuhakikishe pesa imefika kwa hiyo shule, ili madarasa yenye inatakikana January ikuwe tayari, watoto yetu waingie darasa la 9, grade 9, waendelee na masomo yao. As we talk now, we have distributed 9.9 million books. Kila mtoto atakuwa na vitabu yake 9 ya subjects yenye atafanya. Kila mtoto atakuwa na vitabu yake 1 to 1 ratio. Serikali imewaajiri walimu 20,000 mpya ili tusaidie kwa hii mambo ya grade 9.
The purpose of this program, Citizen of the Future, is to ensure that every single child in this country can access quality education in an environment that allows for proper education in preparation for the digital future that is for these young people.
Naibu wa Rais Kithure